Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Daktari, vipi hali ya mgonjwa wangu?
Na mgonjwa wako anaendelea vizuri. Pia tumejaribu kumfanyia baadhi ya vipimo ikiwemo na x-ray. Kwa hiyo tuwe na subira, tuendelee kusubiria majibu. Vile vile ningependa nikusifie kwa hili, kwa sababu katika ulimwengu huu wanadamu wenye mioyo kama yako kwako wewe wachache sana. Yaani unamjeruhi mtu alafu kisha unambeba unamfikisha kwenye kituo cha afya. I say Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia katika moyo huo.
Nashukuru sana daktari.
Frank,
Nenda kamchukue Junior shuleni.
Junior, kwa nini kuna shida?
Nimepata ajali hivyo siwezi kutoka hapa.
Mungu wangu.
Kwa hiyo nenda kamchukue mtoto shule.
Frank, uko sawa? Umeumia? Uko wapi?
Mimi sijajeruhiwa ila ameumia mtu mwingine.
Sawa, lakini nieleze basi imekuwaje? Nini kimetokea?
Angel, kamchukue mtoto. Nikirudi nyumbani tutazungumza.
Halo. Bei kaka, samani. Naomba nisaidie kumfuata mtoto shule. Asante.
Mzee,
Ndiyo daktari.
habari njema ni kwamba hakuna madhara yoyote yaliyojitokeza ndani, isipokuwa misuli imeumia kidogo, lakini hakuna mfupa ulioathirika. Lakini pia vile vile nitamwandikia dawa za maumivu pamoja na za kuchua. Atatumia ndani ya wiki moja hivi, alafu atakuwa sawa. Kwa hiyo hakuna cha kuhofia,
Nashukuru sana daktari. Kiukweli umenitoa sana wasiwasi.
usijali.
Unajua daktari, wakati mwingine tunaendesha gari tukiwa na vitu vingi sana kichwani. Yaani kuna nyakati unakuwa uelewi kwamba aidha ajali nimesababisha mimi au amesababisha yeye mwenyewe. Mambo ni mengi sana. Ila cha kumshukuru Mungu kwa sababu mtu ni mzima, hilo ndio jambo la kushukuru Mungu kwa kweli. Lakini
Mimi ningependa nikutoe hofu. Kwa hiyo relax. Pia vile vile unaweza kwenda kumuona na pia unaweza ukaenda ukaondoka naye.
nashukuru sana daktari.
Naomba uwe na amani.
Nashukuru sana. Taratibu za malipo sijui zimekaaje?
Okay. Ukitoka hapo mlangoni ndio kushoto kuna dirisha pale, malipo utaenda kulipia na bili yote utapatiwa pale.
Asante.
Sawa.
Takie kazi njema.
Karibu.
Haya shoga yangu, yale yote niliyokuwa nimekueleza wewe, siri zangu nimezikuta mtaa wa pili kule. Haya, kwa sababu zipi?
Hebu subiri nikuulize.
Niulize.
Wewe ungekuwa unaweza kuzificha siri zako ungeniambia?
Nimekwambia kwa sababu unajua nikikwambia shoga yangu utanisaidia.
Jamani, jamani, sikieni, sikieni, sikieni. Msigombane hadharani hivi bwana. Sio vizuri.
Hivi wewe ungekuwa unaweza kuzificha sasa siri zako za ndani na za mume wako, ungekuja kuniambia mimi?
Nimekwambia wewe kwa sababu unajua shoga yangu utanisaidia.
Hivi wewe una akili? Ndio kungu wako alivyokufunda hivyo.
Jamani, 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 acheni mambo ya makungu kufundana. Hapa ni uswahilini, kelele zinajizalilisha nyinyi watoto wa kike jamani.
Wewe anakuhusu nini?
Sasa mimi binafsi nimeona sio vizuri.
Kaka, hayakuhusu. Tena hayakuhusu.
Sasa wewe ndio mbea kwa sababu sisi hatujakushirikisha, hatujakupa chochote.
Sasa Aurelia, wewe hata ukikasirika bado ni mrembo tu. Na mimi nakwambia ukikubali ombi langu nakupa ahadi ya kukupa dunia yote. Ila kwa sasa hivi nitaanza na moyo wangu. Sasa mzaa wangu si ndo unalaa? Sasa mimi nikiacha utani si nitaumwa? Nitaumwa sana. Aya basi mrembo lala Na ukiona niko karibu yako usishtuke, maana nitakuwa nimekutembelea ndotoni. Aya, siku moja.
Kumbe ndo maana mjomba uko unaongea na simu zako hutaki tuwe karibu. Yaani wewe ni kiboko.
Sana.
Tumpigie kwanza saluti. Ah! Mjomba, kumbe ndo maana wewe hutaki, wewe ukiongea na simu hutaki sisi tuwepo karibu eh? Ila acha nikupe kubwa kuliko. Mjomba, maneno yako wewe ni dawa tosha.
Mjomba, yani leo ulivyokuwa unaongea nimejifunza namna ya kuongea na wanawake. Liti darasa.
Hivi nyinyi watu nyinyi. Hivi mnajua kama siku yenu ya tatu inaisha kesho? Fanya mnavyovifanya, mjiandae kesho mnaondoka.
Sasa mjomba, unajua hizi kero karibia zitakuisha. Eh? Yaani sisi tumegundua njia ya kuokota utajiri.
Kapelo.
Kuokota utajiri.
Kapelo. Sasa kuna haja gani ya kumwambia mjomba?
Tunamwambia tunaokota utajiri wa bure.
Haina haja ya kumwambia yule, kwa sababu utakapomwambia huyu atatuzibia dili letu sisi.
Ah, kweli.
Anye watu mna shida nyinyi. Nyinyi mna shida. Haya, mie yangu macho kuona huo utajiri wa kuokota. Ila niwaambieni tu kesho mnaondoka.
Baadaye basi.
Mnaondoka, msicheke tu hapo kama mmeona hela za watu. Mnaondoka.
Kwa hiyo hata tukikuletea utajiri,
Mnaondoka.
utajiri wa kuokota.
Haya, nakubali. Ila mnaondoka.
Director.
Ndio.
Mimi niseme kwanza asante sana. Asante kwa nafasi ambayo umenipatia. Na nikuambie tu usisite kuniita ikitokea fursa yoyote ile.
Mimi kwanza niwe muwazi Lulu. Hapo mwanzoni nilikupa nafasi kwa heshima tu ya Duncan. Ila baada ya kufanya kazi yako vizuri, ukanifanya nikuamini na nivutiwe na kipaji chako.
Asante. Mimi niseme asante, hii ni kubwa sana kutoka kwako.
Duncan,
Naam.
kwa kweli umekuletea kipaji kizuri sana. Mimi sina cha kukulipa zaidi ya kukupa shukrani ndugu yangu.
Ah, bila shaka ndugu yangu. Na mimi binafsi niliamini kabisa kwamba Lulu hataweza kuniangusha. Hata baada ya kumkutanisha na msanii mkubwa hapo Nasri, kafanya vizuri vile ambavyo mimi binafsi nilitegemea itakuwa hivyo. Lakini pongezi sio za kwangu, inabidi ziende kwake. Mimi nimefanya kwa nafasi ndogo tu.
Sawa basi, mimi niwaache mkiwa huru. Lakini pia niwaombee kila la heri. Lulu, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante na.
Haya bwana Mr. Duncan.
Poa poa ndugu yangu.
Haya, tutaonana bwana.
Haya.
Asante Duncan. Naamini bila wewe sidhani kama ningeipata hii nafasi.
Ah. Usinipongeze sana Lulu. Utajisahau alafu utanisahau mapema.
Nikusahau wewe Duncan? Sidhani. Haiwezi kutokea.
Kweli?
Haiwezi.
Basi sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, tufanye twende kwa sababu muda umeenda pia.
Sawa.
Director, mimi naenda.
Ah, jamani, kwaherini.
Mungu akipenda tutazidi kuonana.
Ah.
Crew, bye. Asanteni sana. Mungu akipenda.
Kwanza pole sana kaka.
Nashukuru sana.
Binafsi bwana, mimi najihusisha na biashara ya kuuza vipuli vya magari na kibanda changu kidogo kiko pale Temeke. Kwa hiyo asante.
Hongera sana kaka. Biashara ya vipuli ni biashara nzuri sana. Mimi nipo bado na bangaiza, nafanya mziki huu wa Bongo Flava na imani tu kuna siku nami utanifikisha sehemu.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alwachana wapo, kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo, wenye true love kwako. Mapenzi kweli